Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kama wewe hauna vigezo vifuatavyo, I say usijisumbue kwenda kumsaidia Diva the Bawse. Diva the Bawse, moja kati ya utangazaji kutokea Clouds FM. Kama wewe sio HB, kama mimi HB HAS BILLION, usijitokeze pale. Mimi sio HB bwana, ninaitwa HAS BILLION H&B. Diva, kama wewe sio mrefu usijitokeze kabisa. Yaani kama ni andunje hiyo, huenda wewe ukawa umekosa hiyo fungu ya kumsaidia. Kama wewe ni mweusi T, sio mweupe ama maji ya kunde, usijitokeze kumsaidia. Oh yeah, hivyo. E bwana, Diva the Boss Lady anahitaji kusaidiwa milioni 15 ili aweze kufanya implantation kwa ajili ya kujipatia na yeye mtoto, awe moja kati ya watu ambao watakuwa wanaitwa mama. Ana tatizo moja la kuwa na uvimbe katika via vya uzazi, swala ambalo limempelekea yeye kushindwa kujipatia mimba na kushindwa pia kupata mtoto, ambalo ndo tatizo kubwa ambalo linasababisha yeye aweze kuja kwenye vyombo vya habari na kuweza kuomba msaada kwa ajili ya kupatiwa msaada wa kuhakikisha kuwa anafikisha kiasi cha milioni 15 kwa ajili ya kutatua tatizo hilo, ili akafanye implantation, yani upandikizaji wa mayai ya kiume kwenye tumbo la uzazi na kuweza kumfanikisha kujipatia na yeye mtoto. Kwa hiyo mambo yako namna hiyo hapo. Moja kati ya vitu ambavyo Diva the Bawse amekuwa akivifanya katika kampuni ya ama katika redio ya Clouds FM ni mwendeshaji wa vipindi vya Ala za Roho, ambacho ni kipindi fulani cha mahaba kinacholuka muda wa usiku sana, kuanzia saa 4 kamili ya usiku mpaka saa 6 kamili za usiku. Pia ni kipindi pekee ambacho huwa kinarusha mambo yanayohusiana na mapenzi na kutoa pia solution za kimapenzi, na pia huwa hafanyi peke yake, yeye ndo main host, lakini huwa anakaribisha watu katika kipindi hicho kwa ajili ya kumpa support na kutoa pia solution za vitu ambavyo anakuwa anaviongelea kwa siku husika. Katika vipindi vya mapenzi Tanzania au Tanzania, yeye anaweza kawa ni moja kati ya host ambao anachukua nafasi ya kwanza kabisa kwa kipindi ambacho kinapendwa, na kama hatoshika nafasi ya kwanza basi ni top 3 ya vipindi ambavyo vinafanya vizuri zaidi. Diva the Bawse anakuwa na yeye yuko kwenye hiyo renki. Kwa sasa hivi bado anaendelea na sakata la kutafuta namna ambavyo anaweza kujipatia milioni 15, na pia yuko katika utaratibu wa kuangalia ni mwanaume gani shababi ambaye anaweza kawa na msaada zaidi na kumsaidia kuweza kujipatia pia mtoto huyo. Na uzuri ni kwamba anatamani kupata mtoto ambaye ni HB pia, mwenye misuri miaka kadhaa ijayo, mwenye kimo fulani hivi cha urefu pia, ambaye ana rangi fulani hivi ambayo inaweza ikaja ikakonga nyoyo za watoto wa kipindi hicho. HB HAS BILLION, ona kigezo gani ambacho unahisi unaweza ukajitokeza mbele kumwambia Diva, yeah, mimi ninafaa kukupatia mbegu za kwangu. Asante, na kama ni mara yako kwanza ututembelea ndani ya HBTV, cha kufanya tu hakikisha umesubscribe, pia umebonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza ili uwe mstari wa mbele kujumuishwa na habari ambazo zinajitokeza punde tu ndani ya HBTV. Asante. HAS BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.